Karibu Tuzo Online.
Ebana, leo ndo leo klabu ya Simba inashuka katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni kuwavaa Asec Mimosas kutoka Ivory Coast. Huu ni mchezo ambao unachezwa ukiwa ni mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa klabu ya Simba imefika hatua hii baada ya kuwatoa Red Arrows. Sasa mara ya mwisho kabisa wanakutana Simba na Asec Mimosas ilikuwa ni mwaka 2003. Nitakupa kisa chake kidogo, mara ya mwisho kukutana ilikuwaje mwaka huo 2003. Lakini hapa tunakuletea kikosi cha klabu ya Simba hii leo kikiwa na mabadiliko makubwa kwelikweli kutokana na wachezaji wengi kuwa majeruhi na wachezaji wengine kama Morrison akiwa amesimamishwa kwenye kikosi hicho. Sasa kabla sijakupa kikosi, mwaka 2003 kipindi hicho Selemani Matola ambaye ni mchezaji wa club, ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba kwa hivi sasa, kipindi hicho alikuwa nahodha wa kikosi cha Simba kama kiungo mkabaji. Baada ya kuwatoa Zamalek mwaka huu 2003 klabu ya Simba ikaenda kukutana na Asec Mimosas kwenye hatua ya makundi ili waelekee katika hatua ya robo fainali. Sasa katika mchezo wa kwanza ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam, klabu ya Simba ilifanikiwa kushinda bao 1-0 kabla ya mchezo wa pili kukubali kipigo cha mabao 4-3. Nikimnukuu Selemani Matola akizungumzia mchezo huo wa mwaka 2003 anasema, mechi ilikuwa ngumu sana, nakumbuka hata maandalizi yake yalikuwa makubwa. Tulikaa kwenye hoteli nzuri na kila kitu kilikwenda vizuri. Tulishinda nyumbani na tulihitaji ushindi katika mechi ya pili ili tufuzu robo fainali, lakini haikuwa hivyo. Tulipoteza kwa mabao 4-3, lakini mechi ilikuwa ngumu. Baada ya mchezo tulijipongeza kwa kazi tuliyofanya kwa sababu Asec ilikuwa timu bora sana kipindi hicho wakati wanakutana na klabu ya Simba. Sasa wakati Simba wanaenda kukutana na Asec Mimosas hii leo, nahodha wa kikosi cha Simba John Bocco yeye amesema kuwa hawana pressure japokuwa mechi itakuwa ngumu, lakini kocha Pablo yeye amesema anaamini kuanzia mechi hii hapa basi wachezaji wake wataanza kufunga mabao mengi na hataki kuona kwamba wanaanza hatua ya makundi kwa kupoteza mchezo wa kwanza. Katika kikosi cha Asec Mimosas kuna mchezaji anaitwa Karim Konate. Huyu ni bwana mdogo ambaye ni mshambuliaji, ana miaka 17 tu, lakini ndiye mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi hicho. Alikuwepo kwenye michuano ya AFCON ambayo imefanyika kule Kameruni, pamoja na golikipa pia wa timu hiyo Abdulkarim Sise ambaye alicheza michuano ya AFCON mwaka 2021 lakini imefanyika 2022 kule nchini Kameruni. Amefunga mabao 6 katika michezo 6 ya mashindano ya CAF msimu huu, ambapo kwenye CAF Champions League alifunga mabao 4 kabla ya kuja kwenye michezo ya CAF Confederation Cup na kufunga mabao 2. Amezifunga timu zote ambazo walizokutana nazo. Huyu bwana mdogo ni hatari kweli kweli. Sasa tukatazame hii leo kikosi cha Simba kinaingiaje kwenye mchezo huu muhimu kweli kweli wa kuanza hatua ya makundi. Hawapo kina Hassan Dilunga, Bernard Morrison, Clatous Chota Chama, Prisco Pemushi Mbamugalu, wote hao kutokana na majeraha. Injinia Tadeo Lwanga amerudi, lakini hana nafasi kubwa sana ya kuanza kwenye mchezo wa hii leo, huku Simba sasa ikiwa na option mbili za kutumia mifumo miwili tofauti, mfumo ambao umezoeleka wa 4-2-3-1 ama mfumo wa 4-4-2, ambapo katika mfumo wa 4-2-3-1 golini Aishi Manula kama kawaida, mabeki hapa katikati wanne utakutana na Shomari Kapombe upande wa kulia, Mohamed Hussein upande wa kushoto, katikati ni Henok Inonga Baka Varane pamoja na Joash Onyango, huku viungo wa ukabaji wawili ni Sadio Kanute pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao pacha yao nao imeanza kukaa hivi sasa wakiwa wameanza kuelewana baada ya kucheza kwa kipindi cha muda mrefu kidogo kutokana na Tadeo Lwanga kuwa majeruhi. Na wachezaji wa juu yao sasa ambao wanacheza hapo, Radi Bwalya anasimama kama playmaker, huku upande wa kushoto akitokea Pape Ousmane Sakho na upande mwingine akitokea Peter Banda baada ya kurejea kutoka kwenye michuano ya AFCON pia akiwa pamoja na kikosi cha Malawi, huku mshambuliaji wa mwisho akiwa ni Meddie Kagere ambaye anasimama kama mshambuliaji pekee. Huu ni mfumo wa kwanza. Katika mfumo wa pili ambao klabu ya Simba pia inaweza ikabadilika na kuweza kucheza ni mfumo wa 4-4-2 ambapo mabeki wanabaki vile vile na golini Aishi Manula, Shomari Kapombe, Joash Onyango, Enoki Nonga Baka, Mohamed Hussein na viungo sasa hapa Jonas Gerard Mkude, Sadio Kanute, Pape Ousmane Sakho na Rally Bwalya wanakuwa viungo wanne hao, na washambuliaji wawili ambao wanasimama pale anakuwa ni Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco ambaye huyu ni captain wa kikosi cha Simba. Hii ni mifumo miwili tofauti ambayo klabu ya Simba inaweza kutumia hii leo na kikosi na wachezaji ambao wanaweza kaanza kwenye mifumo hiyo. Benchi kama kawaida wakiendelea kubaki kina Erasto Nyoni, Israel Mwenda, wote hao kina Jimson Mwanuke wakisubiri kuona nafasi yao ya kuingia pengine na kufanya chochote kile kwenye mchezo wa hii leo hatua ya makundi. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa, lakini nikukumbushe kuandika kwenye comment hapo chini maoni yako. Unafikiri nani anaweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa hii leo, Simba ama Asec Mimosas?